Hali gani mpenzi mtazamaji wa Pasha TV, leo mbele yako nipo na wahitimu wa shahada ya awali katika sayansi ya siasa na utawala wa umma. Karibu ongeza nasi mpaka mwisho tujifunze mengi ambao ni namna gani shahada inaweza kusaidia wanafunzi hawa kuitumikia jamii, lakini tunaangalia kuna changamoto ambazo zinakumba jamii, tuangalie ni namna gani inaweza ikazisolve au kuzitatua hizo changamoto kwa kutumia maarifa waliyopata darasani. Tuanze, karibu sana ndugu yangu Brighton Kafwita, lakini pia nikukaribishe ndugu yangu Yasin.
Asante sana.
Tuanze na ndugu yangu Brighton. Miaka 3 ya shahada ya awali katika sayansi ya siasa na utawala wa umma imekuandaa vipi katika kuitumikia jamii? Unaweza ukasaidiaje jamii katika nafasi tofauti tofauti? Karibu.
Asante sana. Sayansi ya siasa na utawala wa umma imeandaa mimi kwenda kutumikia jamii. Naweza kutumikia jamii kama public servant, yani naweza nikaa kama mtumishi, aidha naweza nikawa kama mtendaji wa kijiji, mtendaji wa mtaa, naweza nikawa mtendaji wa kata, naweza nikawa mkurugenzi wa halmashauri, naweza nikawa mkuu wa wilaya, kwa sababu yale malengo au tuseme makusudio au zile nyuga ambazo zimeunganishwa ili kuimaliza shahada ya awali ni nyuga ambazo tayari zimetoa uelewa mkubwa na uwanda mpana wa mimi kuhakikisha kwamba kwenye nafasi zote hizo naweza nikafiti. Lakini jambo la pili, naweza nikaisaidia jamii kuwa kama mshauri wa masuala ya kisiasa, kwa sababu tayari mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Kwa hiyo naweza nikaisaidia jamii kuchambua ile sehemu ambayo wanakuwa na sintofahamu kuhusiana na masuala ya kisiasa, naweza nikaisaidia jamii ikawa aware na conscious kujua nini kinaendelea. Lakini pia kitu cha tatu, na uwezo wa kusaidia jamii yangu ya Tanzania kwenye masuala mazima ya uchambuzi wa masuala ya sera, kwa sababu kuna sera nyingi ambazo zipo serikalini na ni sera nzuri kwa wananchi, lakini wananchi kuna muda wanakuwa hawazielewi kwa sababu ya jinsi ambavyo wao wanazitafsiri. Kwa naweza nikaisaidia jamii kutafsiri sera. Kwa mfano, kuna sera ya elimu ambayo 2027 watoto wataanza kuishia darasa la sita. Yaani 2027 kuna watoto ambao watakuwa watamaliza wako la saba na wale watakaokuwa la sita watamaliza. Wazazi wengi hii sera hawaielewi. Kwa hiyo ninao uwezo wa kuingia mtaani nikawaelezea umuhimu wa hiyo sera na ni nini sera ya elimu au wizara ya elimu inakitaka ku. Lakini pia ukiachana na hivyo, naweza nika act kama public relation officer. Nina uwezo wa kuunganisha, kama ninaweza nikawa afisa mahusiano si tu wa jamii ya Kitanzania, lakini kati ya Tanzania na nchi nyingine. Naweza nikaimarisha mahusiano kati ya Tanzania na Kenya, kwa sababu sasa hivi tayari huo uwezo upo kutokana na taaluma ambayo nimeipata darasani. Lakini pia kitu kingine tu cha mwisho niseme kwamba wasomi wengi wa siku hizi ni wasomi ambao tumekuwa ni kama maembe au ndizi, kwamba unaweza ukaitoa shambani ukaiweka nyumbani na isiyo na chochote cha kufanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba vijana ambao tumemaliza mwaka huu, pasipo kujali kwamba swala la ajira ni swala mtambuka na ni changamoto ambayo inatukumba vijana, twende tukafanye masuala ya internship, tujitolee, na baada ya hapo najua tutakuwa ni vijana ambao tuna matokeo chanya katika jamii yetu.
Asante sana, mimi naamini kwa maelezo yako mtazamaji atakuwa amejifunza kwamba hii shahada inaandaa wanafunzi kuwa kiungo muhimu sana kati ya wananchi na serikali katika kuleta maendeleo wanayohitaji. Tuje kwako ndugu yangu Yasini. Tunaangalia tumemaliza miaka 3 ya shahada ya awali, lakini zipo changamoto nyingi sana ambazo zinaikumba jamii hususan kundi la wasomi katika kukabiliana na maisha kwa ujumla. Una maoni gani au una ushauri gani kutokana na elimu uliyoipata kwenda kwa jamii ambayo tunaielekea sasa? Karibu.
Asante na kushukuru sana mtangazaji kwa swali sana. Kimsingi ni ukweli usiopingika kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili wanafunzi ambao wanahitimu. Ni changamoto nyingi sana na tumejifunza mambo mengi sana wakati wa kipindi cha miaka 3, na katika mambo hayo ambayo tumejifunza tumepata ujuzi na maarifa ya kutosha, na kitu cha msingi ni kukumbuka kwamba tunaingia katika kipindi cha mpito, kusema tunaita transition period. Katika kipindi hiki tujitoe na tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu mbegu yoyote ile, haijalishi ni bora kiasi gani, sharti ioze kwanza. Kwa kuzungumza maneno ya Mwalimu Nyerere pale aliposema kiongozi ni Mtumishi wa watu na si mtawala wao, kwa maana ya kwamba tunahitaji tujitoe kwa jamii na tunahitaji tulete makubwa katika taifa hili. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji umejifunza mambo mengi sana kutoka kwa ndugu zangu hawa hapa hivi ambao wamewasilisha mada yetu mezani. Nimefika tamati ya kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine. Usikose kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kama Pashaki TV. Asante.